Za Bongo Flava ni dhambi, sio dhambi? Hapa akaniambia nionyeshe kwenye Biblia walipoandika. Kula chuma hicho mchungaji. Nionyeshe walipoandika Bongo Flava dhambi. Nisikilize. Shida sio dhambi au sio dhambi. Twende taratibu. Aliyeimba Bongo Flava ana roho wa Mungu. Niseme ana roho wa Mungu. Kama ana roho wa Mungu, maana yake alipata inspiration kutoka roho ya shetani. Na bahati mbaya roho zote zinasafiri kwa sauti na nuru, mwanga. Na ndio maana roho zote zinaingia kwa macho na masikio. They travel by sound and light. Na ndio maana hayo maeneo ni makubwa ambayo shetani amewekeza kuwanasa watu. Kitu kinaweza kikawa sio dhambi, lakini shetani akamanipulate kikatumika kuwanasa watu. Why? Kwa sababu anajua all spirit travel by sound or light. Kwa mfano hapa wakianza kunipigia hapa nyimbo vizuri, ninaanza kusikia mambo ya watu hapa. Mimi sio nabii, lakini najua nikitaka kuactivate ile karama ya unabii najua cha kufanya. Why? Nikipigiwa hapa sound vizuri, dakika 5 ni nyingi hapa. Tunabadilisha zoezi na kwa sio mwalimu. Yaani naanza kusikia na yaani nakwambia kabisa mambo yako. Lakini kwa nini? Kwa sababu roho zinasafiri kwa nini? Kwa sababu najua hiyo teknolojia. Ezekiel 2:2 nasema aliposema nami roho ikani, mimi nitegemea maneno, kumbe maneno yanabeba roho. Aliposema nami nitegemea, anasema sauti kaniingia, anasema roho kaniingia. Maana unaposikiliza muziki ambao ndani yake kuna roho, kinachoingia sio maneno, kinachoingia ni roho. Unapomsikiliza msanii ambaye anaimba ngono mwanzo mwisho, maana yake kinachoingia sio maneno, kinachoingia ni roho ya zinaa ambayo ilimpa inspiration ya kuimba nyimbo peke yake. Ndio maana unashangaa wewe kijana mdogo, lakini kila muda unasikia tamaa. Unasema nimeomba, nimeombewa, lakini siachi kuondoka. Utaachaje wakati unaendelea kuingiza roho ambazo zina enhance zinaa? Sasa hivi ukweli huu, Mungu anawaambia kwa kweli. Kwa mfano, siku hizi ushoga na usagaji kinaonekana kitu cha kawaida. Mama, miaka kadhaa nyuma, miaka 10, ushoga hakikuwa kitu cha kawaida Tanzania. Hakikuwa kitu cha kawaida. Lakini nikuhakikishie mama, unaweza ukashangaa, ila ukija vyuoni watu washangaa. Amini usiamini. Yaani mzazi washangaa, sio shoga, lakini nakuhakikishia chuoni hakushangai. Ukimwona shoga tena marafiki zake ni wanawake. Na